Usivae kama Wamasai.
Do not wear like the Maasais.
Haimaanishi Wamasai ni watu wabaya, lakini tunajua Wamasai mpaka leo wamechelewa kuvaa, wanavaaga rubega tu.
It doesn't mean the Maasais are bad people. But we know that they are late in wearing.
Si tunajua. Wewe unakataa nini?
We know. Why are you rejecting?
Kama ni Masai usijisikie vibaya.
If you're a Maasai, don't feel bad.
Sisi tunaona Masai mpaka leo wengine hawavai.
We see the Maasai until today, they're not wearing proper clothes.
Anapiga rubega moja upande huu, rubega nyingine upande huu na mkanda hapa.
They put something here and another one there and a belt.
Akiruka namna hii
When he jumps like that,
unasikia kengele ya kanisani.
you see the bells of the church.
Kwa majina naitwa Wakili Alais Melau. Nasikitika kwamba nimeona hiyo clip ya mchungaji mmoja huko Dar es Salaam akizungumzia mambo ya jamii ya Kimasai kwamba usiwe kama Masai kwa sababu Wamasai wao hawavai nguo. Kwa maana hiyo kwamba kauli kama hizo hasa kwenye maeneo ya public ni kama unaizalilisha ile jamii, lakini naomba tu pia kumpa elimu kidogo kwamba kimsingi ni kwamba Wamasai kama Wamasai wanavyovaa ndio nguo zao za asili na ndivyo wanavyovaa nguo. Kwa maana hiyo kwamba akizungumza kwamba hawajavaa nguo ni sawa na kuwadhalilisha, na hata alivyokuwa anaonyesha kwa vitendo kwamba akiruka akifanya nini, ni sawa kwamba anawadhalilisha kwa sababu ndivyo walivyokuwa na ndio mila yao na desturi yao. Kwa hiyo kisheria hiyo ni udhalilishaji, na nafikiri kuna haja ya jamii kuchukua hatua za kisheria zaidi dhidi yake.
Nje ya kuwa wakili, wewe unatokana na jamii hii ya Kimasai. Ni kweli Wamasai hawavai nguo?
Wamasai wanavaa nguo vizuri tu na nguo zetu ndio hizo hizo wanazoona yeye kwamba hawavai nguo, lakini ukisema kwamba hawavai nguo, yani ina maana kwamba mtu anatembea uchi. Lifestyle yetu sisi ya kuvaa nguo ni kuvaa hizo shuka za Kimasai za kawaida ambazo ndio tunazovaa na ndio nguo zetu sisi za asili, hatuwezi badilisha kwa maana kwamba ndio tumegrow na ndio tunatumia kama ilivyo.
Ni kweli ndani hamvai chochote, maana yake sehemu za siri zinabaki wazi.
Hiyo sasa siwezi zungumzia ndani kwa undani, lakini kimsingi tu yeye haelewe kwamba Wamasai wanavaa nguo vizuri kama watu wengine tu wanavyovaa, na si wajibu wake, au sijajua yeye kwamba ameshawahi kwenda kuwachungulia wapi kwamba hawavai nguo za ndani. Hiyo ni udhalilishaji na hiyo ni kashfa ambayo ipo, na nafikiri kwamba kuna haja ya kuchukua hatua zaidi ili aweze kuthibitisha kwamba hicho anachokisema ni kweli. Sisi tunataka yeye aombe radhi na tunampa muda mfupi tu wa siku 7 aweze kuomba radhi kwa ajili ya hiyo kauli yake aliyoitoa, maana si kauli nzuri na ni kauli ambayo kama kiongozi wa dini hapaswi kusemea, hasa kwenye madhabahu. Hiyo ni kujaribu kuwabagua, hata watu wasiende kusali kwake, hata Wamasai wasiende kusali kwake, kwa sababu ni kauli za kiubaguzi.